Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwajibu wale wote ambao waliokuwa wakisema kwamba wimbo wake mpya wa Amanda ni wimbo ambao sio mzuri. Sasa bwana Zuchu bwana ameweza kuweka Insta story pale kwenye ukurasa wake ama ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka ile chati ya YouTube kwa hapa Tanzania kwenye zile daily chat kwamba wimbo wake wa Amanda umeshika namba 1 kwenye zile chat, kisha ukifuatiwa na wimbo wa Mbosso Khan Power. Sasa kwa tafsiri ya kawaida kwenye post ile ambayo Zuchu ameweza kuiposti pale kwenye Insta story ndani ya peji yake ya Instagram ni kwamba amewajibu wale wote ambao waliokuwa wakibeza ya kwamba wimbo wake wa Amanda ni wimbo ambao si mzuri. Tunafahamu kwamba makelele yalikuwa mengi sana tangu wimbo huo ulipoachiwa na yeye Zuchu. Mashabiki wengi walionekana kuchukizwa na wimbo ule, wengi wakasema kwamba ni wimbo ambao ni mbaya, Zuchu hajawatendea haki. Tukaona pia wakina Mange Kimambi na watu wengine maarufu wakidai kwamba Zuchu kupitia wimbo ule wa Amanda hajafanya vizuri, ni miongoni mwa nyimbo zake mbaya ambazo hakuwahi kuzitoa kipindi cha hivi karibuni. Sasa Zuchu kupitia chati hiyo bwana ameweza kuweka chati hiyo ya YouTube ya Daily kwamba wimbo wake wa Amanda umeshika namba 1 kwenye zile chati za YouTube. Sasa imekuwa ni kama jibu kwa wale wote ambao waliokuwa wakidai na kubeza wimbo wake mpya wa Amanda kwamba ni wimbo mbaya. Zuchu ameweza kuwajibu huo wimbo mbaya ndio umeshika chati za kwanza kabisa kwenye mtandao wa YouTube hapa Tanzania. Okay, hapo chini kwenye session ya comment unaweza ukaweka ujumbe wako kuhusiana na hii chati ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake ama peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Zuchu ana maana gani kwa kuweka posti hiyo? Weka comment yako. Mimi naitwa Dimswati, paka pale baadaye. Bye bye.